Ya collaboration ambayo it was long waited kutokea WCB ni kuhusisha bana Zuchu, lakini kumhusisha bana King bana Ninja Kung Fu Master, maana kwamba Lavalava na Zuchu of course hawajafanya collaboration since way back, so this time kuja kwenye collaboration kwenda kwenye The Peace and Money. So kipindi cha miaka 4 tangu kujiunga kwa level ya WCB, Zuchu alifanya collab na mastaa wa hiyo kama Diamond Platnumz, Mbosso, The Voice, Rayvanny. Hata hivyo, mashabiki walibaki na maswali kuhusu kutokuwa na ushirikiano kati ya Zuchu na Lavalava. Kukosekana kwa kolabo hiyo kulichochea mashabiki kuitamani ushirikiano wa wawili hao, and of course hatimaye kusikiliza maoni ya mashabiki kwa ubunifu wa time ambayo Zuchu ameamua kuachia ule wimbo wa Sheli. Wimbo huo upo nafasi ya 3 kwenye albamu yake ya Peace and Money. Hatua hii bana haijatimiza matarajio ya mashabiki, bali imeipa nafasi Lavalava kurekebisha mtazamo wa mashabiki wake wanaodai aina ya muziki wanahitaji kutoka kwake. Mchanganyiko wa sauti ya Official Zuchu na I Am Lavalava kwenye Sheli unasikika vizuri kupitia midundo ya rumba iliyotayarishwa na producer Gopa Beats, huku mixing bora ikifanyika na Lizer Classic. Huu umeupa wimbo sifa kuwa classic collab inayoweza kuishi maisha marefu. Ushirikiano huu umeonyesha uwezo muhimu wa vipaji hivi kuleta muziki unaovutiwa kuhitajika zaidi na wasikilizaji wa kizazi hiki cha Bongo Flava. Kulikuwa na sababu na mashabiki kusubiria wimbo huu kwa muda mrefu. It was long waited. It is long waited. Karudi kwenye uhalisia, fire noma ishili ishili. So.